وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumaliza Suratul Buruj katika darsa za tafsiri ya Qur'an al-Karim, leo hii insha Allah Ta'ala tutaianza Suratul Tariq. Suratul Tariq Makkiya, ni sura iliyoteremshwa Maka, na kikawaida sura zote ambazo zimeteremshwa Maka kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhajiri kuelekea Madina zilikuwa zikishughulika zaidi na maudhui ya imani, aqida. Hakukuwa na aya ambazo zikifundisha sheria yoyote ile katika ibada au dini au hukumu, bali ilikuwa kwanza kabisa ni aqida, kuiweka i'tikadi madhubuti katika nyoyo za viumbe, kuwafundisha imani ya Mwenyezi Mungu na kuamini mambo yote sita. Kwa hivyo na hii sura Tariq tutakayoona humu zaidi ni aqida, ni mambo ya imani, ni hoja za kuthibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu na kwamba yeye ni mmoja peke yake, hana mshirika, na hoja za kuthibitisha vile vile kuwepo kwa siku ya mwisho na kwamba viumbe watafufuliwa, na wakifufuliwa haitakuwa bure tu, watahukumiwa. Aliyefanya mema atalipwa mazuri na aliyefanya ubaya atalipwa maovu. Wa ayatuha, na aya zake sura hii 17, ni aya 17. Nazalat ba'da surati al-Balad, na mnasaba wake wa kuteremka sura hii imeteremka baada ya sura La uqsimu bihadha albalad, lakini haikupangwa baada ya La uqsimu bihadha albalad. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema iweke baada ya sura Buruj kuteremkia chini, iwekeni sura At-Tariq. Mpango huo kaupanga mwenyewe Bwana Mtume kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Munasabatuha lima qablaha, kwa nini ikapangwa baada ya sura Buruj? Mnasaba wake wa kuwekwa hapa kwa ile sura ambayo iko baada yake, iko kabla yake, kisha ikaja hiyo Tariq. Annahu ibtada hadhihi, ni kwamba sura hii At-Tariq imeanza bilhalafi, kwa kiapo, bisamai, cha kuapiwa mbingu, kasurati qablaha, kama ilivyo sura ya kabla yake. Basi imekuwa ni mnasaba au mlolongo wa sura zilizoongozana zenye kuapiwa mbingu. Suratul Buruj imekuja na kiapo wassamai dhatil buruj, kama tulivyoiona, na sura Tariq imekuja kuanza tena kuendeleza vile vile mlolongo wa sura zilizoanza kwa viapo wassamai wat-tariq. Tutapokuja katika tafsiri tutaoanisha baina ya ile as-samai zatil buruj zinaungana moja kwa moja na was-samai wat-tariq.
Lakini jawabu ya viapo itakuwa ni jawabu mbalimbali. Halafu annahu dhakara fi sabiqa, ni kwamba Mwenyezi Mungu ametaja katika sura hiyo nyuma iliyotangulia Al-Buruj, ametaja takdhiba al-kuffari lilqur'ani, ukadhibishaji wa makafiri kukataa maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'ani kwamba si lolote si chochote. Wa huna, na hapa katika sura At-Tariq, ili kulinganisha mnasaba, kwa nini ikapangwa baada ya Buruj iweko Tariq. Wasafa al-Qur'ana, Mwenyezi Mungu ameisifia Qur'ani biannahu, ya kwamba alqaulu lfasl, ni neno la upambanuzi, ni neno la haki, ni neno lenye kufarikisha baina haki na batil. Alqaulu lfasl. Wa fihi, na ndani yake sura hii, raddun ala ulaika almukadhibina, kuna jawabu rasmi, wanarejeshwa, wanajibiwa waliokadhibisha Qur'ani alkarim, wanajibiwa kwa kauli zenye hoja madhubuti kwamba walioyasema wao ni upuuzi mtupu na haki ni ile anayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaona katika sura hii, iftutihat hadhihi suratu biqasamin, imefunguliwa sura hii mwanzo kabisa inaanza aya zake kwa kiapo. Kiapo hicho kwa hakika Mwenyezi Mungu anapoapa, yeye ni muumbaji, hana haja ya kuapa. Alolisema ni kwamba hakuna mwingine atakayepinga. Lakini anapokuja na kauli za viapo, yushiru ila dalaili alqudra, kiapo hicho kitaashiria kutoa dalili za uwezo. Sasa ndiyo maana akajitangazia kwamba yeye ni mmoja peke yake, hafai kuabudiwa ila mwingine ila yeye. Tangazo hilo kwa hakika ni tangazo la kijabari, tangazo ndani yake lataka awe anatangaza hivyo sahibul kibriyai, yule aliyemiliki viburi vyote, ndo anaweza kuambia walimwengu ya kwamba hakuna yoyote afaaye kuabudiwa kwa haki ya ibada hasa illa Allah. Maneno hayo kwa hakika yanataka ithbati, yanataka hoja, yanataka dalili. Hawezi yoyote akatoa maneno kama hayo ila atapodaiwa hoja atakwama, atashindwa. Si yeye mwenyewe ambaye atajitangazia aabudiwe, bali hata wale watakayemwabudia wakiambiwa leteni hoja, kwa nini mmemwabudia huyu au kwa nini mwabudia vitu hivi, waabudiaji watapodaiwa hoja watashindwa kuthibitisha kwamba tunamwabudia huyu kwa sababu ya kadha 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 kadha, amestahiki ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka kabisa kuachia viumbe aliwaumba yeye wawe na atiati, wawe na wasiwasi, wachanganyikiwe, wababaike, wasimjue nani hasa wa kumwabudia kwa haki, pamoja na kuwapa hawasi za kibinadamu zilizotofautiana na wanyama, hawasi hizo zikiongozwa na chombo cha akili. Hawasi zote ziko nyuma, macho, masikio, pua, harufu, ulimi, zinaongozwa na chombo akili. Pamoja na akili hiyo kuongoza hawasi hizo, Mwenyezi Mungu ameona, amejua kabisa kuwa kiumbe chake hakitaweza kabisa kujua ni nani wa kumwabudia ila kumpelekea taaluma rasmi, mitume wateremke na vitabu, ajuilishwe kiumbe nani hasa Mola wake wa kumwabudia, na ibada ndo nini, na vipi namna kuabudu. Hayo mambo hakuachiliwa binadamu yeye mwenyewe tu amtambue Mola wake, ingawa kwa baadhi ya viumbe wenye kuchambua akili zao zinaenda kuchambua sawa sawa, wanaweza kupata hilo kwa ilhamu tu, wanaweza kupata kwa akili tu kwamba lazima haki iko upande huu, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka kuwaachia viumbe wenyewe, bali kawapelekea taaluma pamoja na hawasi zenye kuongozwa na akili. Hakuachiwa kiumbe ajiongoze mwenyewe. Kiumbe anaongozwa, anafahamishwa, Na kuhusiana na dai lake Mwenyezi Mungu, haki yake Mwenyezi Mungu kwa viumbe hiyo ambayo ni kwamba wamwabudie peke yake, hii ni haki yake muumbaji iliyo juu ya viumbe aliowaumba. Na halafu kuna haki ya viumbe kajiwajibishia Mwenyezi Mungu ni juu yake yeye kuwatekelezea, kuwaruzuku, kuwalea, kuwaendesha katika mambo yatayoleta maslahi na wao. Hayo ni mambo ambayo haki yao viumbe ambayo iko juu ya muumbaji. Na wao viumbe wakifanyiwa hayo wana haki ya kuifanya kwa Mwenyezi Mungu. Haki Mwenyezi Mungu anayo juu ya viumbe. Sasa Mwenyezi Mungu anapokula kiapo kwenye Qur'ani al-Karim, anapoapa yushiru ila dalailil qudrati, kiapo hicho kinaashiria kwenye dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu mkubwa mno. Asije akawa mtu anajisukuma tu kwa kuwa anafuata shengesha la watu tu na yeye yumo tu, hali ya kuwa dalili hazikumtosheleza, anaona kwamba ninafanya kupoteza wakati bure. Asibaki mtu yuko namna kama hiyo, kakumbwa tu na wimbi la watu mtaani wanafanya ibada na yeye inabidi awemo, japokuwa moyo wake haukutosheka. La, Mwenyezi Mungu ameifungua sura hii biqasamin, kwa kiapo kama tutavyoona. Kiapo hicho yushiru, kinaashiria ila dalaili alqudra, kwenye dalili za uwezo. Wa yuakidu, na kinatilia nguvu kiapo hicho, anna kulla nafsin, ya kwamba kila nafsi iliyoumbwa na Mungu yake, nafsi hiyo yuko mwanga na kuilinda panapostahili kulindwa, na vile vile kuandikiwa na kuhifadhiwa yote atakayoyasema na atakayoyafanya kiumbe huyo katika dunia hii. Kullu nafsin, kila nafsi inaye, alaiha muhaiminun, juu yake kuna muangalizi rasmi, waraqibun, na mchungaji wa vile vitendo vinavyofanywa. Watalabat, katika sura hii tutaona baada ya kiapo hicho na kutiliwa nguvu huko, sura ikataka an yufakira al-insanu, afikirie mwanadamu. Mwenyezi Mungu anataka katika sura hii mwanadamu asiwe anaishi hivi hivi tu, lazima akili yake ije ifikiri, fi sha'anihi, kujifikiria kuhusu jambo lake yeye, wala asende mbali, kwanza ajifikirie kuhusu jambo lake yeye mwenyewe kiumbe binadamu. Wa annahu, akishajifikiria ni kwamba ataona hakika yeye khuliqa min ma'in dafiqin, chanzo chake asili yake ameumbwa yeye kutokana na maji ya chupayo, maji dhalili yamechupa kwa kasi sana. Huko ndiko anakotoka binadamu. Hivi anavyojiona, hivi anavyojidai, hivi anavyotakabari, ni kwamba hatoipata asili nyingine isipokuwa hiyo. Hata wengine kama watajitia pambani waseme binadamu asili yake ni chimpanzi, chimpanzi ni cells, ni spam, wadudu maalum ambao asili yao wameanzia baharini, tena wakaja zao mpaka nchi kavu, na asili ya viumbe imekuja kama namna ya makima kima, manyani, magorila, baadaye kwa ajili ya kuchupia chupia miti na matunda kadhalika. Hatimaye binadamu akasimama wima kwa miguu miwili, lakini mwanzo wake alikuwa anakwenda kwa minne kama wanyama wengine. Hatimaye baadaye akapata akili na tena baadaye ndo akazaliana wakawa ni jamii ya binadamu. Hizo ni fikra za kibubusa, hazina dalili yoyote ile. Hoja ya mkato ya kuvunja itikadi hiyo ni kwamba magorila na manyani wako mpaka leo duniani, lakini hakuna jinsi ya binadamu inayotokana na wao. Wamebaki katika ugorila na unyani vile vile. Na binadamu ni kiumbe mwingine kabisa ambaye anammiliki gorila yule, anamfuga, anamuendesha na anamfanya anavyotaka, wala haiji akili ya gorila yule kuipiku ya binadamu, anabaki katika unyani vile vile. Kwa nini afikirie mwanadamu kwamba atayaona hayo? Liyastadilla bidhalika, ili apate kutoa dalili kwa hayo, ala anna alladhi, juu ya kwamba yule ambaye anshaaha kadha, aliyeanzisha kiumbe binadamu kama hivi, Kutoka katika wadudu au maji yaliyochupa ambayo ndani yake mna spam, mnafunza funza huyo juu ya kukirejesha kiumbe chake hicho baada ya kukizibia pumzi akakifisha, ana uwezo kamili baada mautihi, baada ya kufa kwake. Thumma, kisha ili tuingie huko kwa kujua tunakwenda kwenye lengo gani kwenye sura tutakayoona humo. Sanat, Mwenyezi Mungu akaja akasifia tena mara ya pili biqasamin akhar, kwa kiapo chengine. Kiapo chengine kinaapiwa safari hii ala anna alqur'ana, juu ya kwamba hii Qur'ani ambayo ni uongozi maalum, ni uongofu maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu unaofikia viumbe. Uongofu huo kwa hakika, kwa kuwa watu hawamuoni yule asemaye, wanapata tabu baadhi ya viumbe kuona maneno hayo ni upuuzi mtupu, wanawasuta mitume, wanawakadhibisha. Ilibidi Mwenyezi Mungu aje na kiapo chengine kuhusiana ala anna alqur'ana, juu ya kwamba Qur'ani tukufu qaulun faslun, ni tamko la upambanuzi. Wama huwa bilhazli, wala halikuwa ni mchezo au upuuzi. Wa ma'a kaunihi kadhalika, na pamoja na kuwa kwake namna kama hiyo, faqad hadda alkuffar, bado makafiri wanapinzana nayo. Faqad jadda alkuffaru, kwa hakika makafiri jadda, wamefanya kazi hii ya kuikataa, walkaidi lahu, na kuifanyia vitimbi. Waqad radda Allahu, Mwenyezi Mungu amevirejesha vitimbi hivyo. Waqad radda Allahu kaidahum, amerejesha Mwenyezi Mungu vitimbi vyao, bikaidin ashaddi min kaidihim, kwa vitimbi vingine viliokuwa zaidi kuliko vya wao. Kisha tutamalizia sura hii katika mambo yaliyomo. Thumma khutimati suratu, kisha ikamaliziwa sura ikafungwa bitalabi imhali lkafirina, kumtaka mtume na kumtaka yoyote atakayekuwa anafanya kazi ya kuongoza watu kwa Mwenyezi Mungu anatakiwa awe na dasturi maalum, uslubi maalum, njia maalum ya kwenda nayo. Njia hiyo kwa hakika imhali lkafirina, na kuwapuuza na kuwadharau makafiri, kuwaachilia mbali na ukafiri wao. Wale ambao hawataki kuamini na hakuna tamaa ya kuamini, awaachilie mbali, asiwashughulikie, asiwapembejee, asiwabembeleze, ashughulike na wale ambao wanahitajia kitu hicho, atafanikiwa. Lakini akisema na washughulikia makufari kwamba wanavyotaka lazima watekelezee, tufanyie hivi ndio tutaamini, lete hivi ndio tutaamini, awapuuzilie mbali. Haikuletwa hii kwa sababu ya kumbembeleza mtu na kumpembejea na kwamba ifate maghorofani huko yende. Hapana, ni utukufu wa maneno haya, wanataka ufatwe. Aliye juu ya ghorofa ateremke chini, akae chini kabisa, akunje miguu. Itibi Qur'anin ghairi hadha au badilhu, leta kisomo chengine kisichokuwa hichi. Hichi kinatukania waungu wetu, kinatukana wazee wetu. Au badilhu, au badilisha, badili ya aya zinazosubu waungu wetu, lete aya zenye kuwasifu. Ukifanya hivyo Muhammad, tutakuwa pamoja na wewe, tutakuamini, tutakufuata. Hapana, lazima Qur'ani waamrishe watu na watu sio waamrishe kwamba Qur'ani badilisha au lete nyingine. Kwa hivyo tunaingia katika sura Tariq baada ya utangulizi huo mfupi, ili tupate shabaha ya yale ambayo tutayaona ndani yake humo. Na tutaanza kwanza aya za mwanzo kabisa nne, zimegawiwa aya hizo zenye kukaa pamoja ni aya nne za mwanzo, halafu tutaingia katika sehemu ya pili vile vile. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Tulitaja jina lake hilo kwa sababu ya kutaka msaada, atupe manfaa elimu iliyomo katika sura hii itunufaishe sisi hapa duniani na mpaka huko akhira, sisi na vizazi vyetu na jamii ya Waislamu wanufaike. Wassamai, na apa kwa mbingu. Muapaji ni yule tulomzungumza Mwenyezi Mungu. Sura iliyomalizika nyuma ilikuwa wassamai dhatil buruj, na apa kwa mbingu yenye majengo makubwa makubwa ya kawaki.
Majengo hayo Mwenyezi Mungu ameyaapia tena katika Suratul Waqi'a akasema, fala uqsimu bimawaqi'in nujum, na apa basi kwa zile nyota zichwazo au machweo ya nyota, mawaqi'in nujum, maanguko ya nyota yanakwenda zake na kona zake, zinaonekana baadhi ya wakati na baadhi ya wakati hazionekani. Akasema wa innahu laqasamun, na kwa hakika hicho ni kiapo kikubwa sana. Lau ta'lamuna adhim, laiti mngelijua ni kiapo kikubwa sana. Nini anapia kiapo hicho? Innahu laqur'anun karim, hakika hayo maneno anayotamka Muhammad ni kisomo kitukufu. Fi kitabi maknun, kimo ndani ya daftari, ndani ya kitabu ambacho kimehifadhiwa. La yamassuhu, hakigusi kitabu hicho illa almutahharuna, isipokuwa wale waliosafishwa na kila aina ya ubaya, malaika. Huko wao ndio waliokikamata hicho kitabu kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu. Kitabu hicho hujulikana kwa jina Al-Lawhul Mahfuz. Na hapa katika sura hii ikawa kabla hujapumzika vizuri katika kumaliza Suratul Buruji, basi Mwenyezi Mungu anapiga tena mfululizo wa samai. Binadamu ana tabia ya kusahau sahau, anawekewa tena vile vile kiapo cha mbingu, mbingu. Wasamai watariq, na apa kwa mbingu na kile kijacho usiku. Tutakizungumza kijacho usiku katika uchambuzi wa aya. Kwanza tunazungumza aya nne hizi tupu kavu kavu bila uchambuzi wote, halafu baadaye tutazirejea katika kuzichambua. At-tariq ni kitu kijacho usiku. Yakulu sallallahu alayhi wasallam fi adiyatihi, Bwana Mtume anasema katika dua zake nyingi alizokuwa akiziomba, kuna dhikri moja akisoma asubuhi na jioni katika maisha yake yote, akisema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, najilinda kwa maneno ya Mwenyezi Mungu aliyotimia kutokana na shari ya vyote alivyoviumba. Min sharri ma khalaqa wa dharaa wa baraa, alivyoviumba na akavitawanya na akavitengeneza kuviendesha. Viko vyenye kudhuru, viko vyenye kunufaisha, viumbe vingi namna kwa namna, vyenye sumu kali. Wa dharaa wa baraa. Kisha Mtume anasema wa min tawariqi llaili wan nahari, na kila wanaokuja usiku na mchana, ila isipokuwa sijilindi mimi, tarikun, na yule mwenye kuja usiku. Tarikun ni mwenye kuja usiku. Illa tarikun, isipokuwa sijilindi na mwenye kuja usiku, yaturuku ni atakayeingia usiku mimi, bikhairin, kwa khairi. Huyo sijilindi naye, anaaje tu, namtaka hata usiku wa manane naaje tu. Lakini vile vyote vingine, min sharri ma khalaqa, Mtume akijilinda navyo asubuhi na jioni. Akiamka dhikri hiyo lazima alete, na kabla ya kulala dhikri hiyo lazima ilete, akitaka himaya kwa Mwenyezi Mungu na shari ya viumbe duniani. Maana viumbe ndo viumbe, viko vyema na viko vibaya vile vile. Hata majini wanasema wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, sisi katika majini tuko Waislamu na tuko waovu. Wa anna minna as-salihuna wa minna duna dhalik, hakika kati yetu sisi tuko wema, as-salihuna, tunafanya mazuri, wa minna, na miongoni mwetu, duna dhalika, kinyume na wema. Kunna taraika qidada, sisi tumekuwa tuko njia tofauti mbalimbali. Mtume akijilinda na viumbe vyenye shari. Tayib, wasamai, na apa kwa mbingu, wa tariq, na kijacho usiku. Wama adraka, na nini kimekujulisha wewe mja, matariku, nini kijacho usiku? Maneno haya, swali hili si kama anaulizwa huyo kiumbe kwamba ataipata jawabu ya kujibu swala kama hili. Qur'ani imewakuta Waarabu wakitumia mfumo wa maneno kama huo wakati wanapotaka kumwelekeza mtu jambo muhimu, huwa wanamuuliza wama adraka, na utafahamu vipi hilo jambo wewe? Kaa kitako sawa nikueleze basi story yenyewe ilivyokuwa. Huwa wanatumia wama adraka ili kumsogeza mtu akili yake karibu sana, aache sasa kufikiria chochote kile, awe tayari kusikiliza hiyo habari yenyewe nzito ilivyo.
Qur'ani imewakuta watu wanazungumza vile, basi ikenda kwa mujibu wa yale mambo na mambo walioyazoea. Vipi mtu ataambiwa jambo mpaka alikubali kwamba ni muhimu, atatega sikio vipi? Na kwa hali hiyo, kwa hakika Qur'ani iliwapata sana Waarabu, iliyopata sana Makureshi pamoja na ukaidi wao. Zikija aya kama zile, wama adraka matariq, kwanza maneno mageni, kinaapiwa kitu ambacho anakijua Makureshi. Wala in sa'altahum, kama utawauliza viumbe, man khalaqa samawati wal arda, nani kaumba mbingu na ardhi, la yaqulunna wallahi, watakujibu khalaqahunna al-aziz, ameumba mbingu hizo mwenye nguvu, al-alim, mjuzi. Au kwa lugha nyingine watatoa kauli ya mkato, khalaqahunna Allahu, watakujibu Mwenyezi Mungu kaumba, kwa jina la Allah. Hawamtaji Lata, hawamtaji Manata, hawamtaji Uzza, hawamtaji Mungu Hubal, wala hawataji chochote kile, wanamtaja Mwenyezi Mungu Allah. Kwa hivyo kuhusu mbingu wakijua, kwa hivyo panaapiwa mbingu ambayo hawana uwezo nayo. Halafu kuna kitu kigeni kimetajwa, at-tariq. Lazima apigwe na butwaa. Ndo nini tariq? Tariq kwa lugha ya Kiarabu ni kitu chenye kutokeza usiku. Wama adraka, na nini kitakujulisha matariku, ni kitu gani hicho kijacho usiku? Basi kaa tayari nikwambie kitu hicho ni kitu ambacho kinaleta maslahi makubwa sana katika ardhi hii. Bila kuwepo kitu hicho, kwa hakika dunia ingeharibika. Kitu gani hicho? An-najmu, ni nyota ambayo athaqib, mwangaza wake unatoboa, unatoboa, una kasi kabisa, unapita katika vizuizi mbalimbali vilivyowekewa mpaka yafike maslahi yake katika ardhi. Kwa hivyo nyota hiyo huwasaidia wasafiri wa anga na wasafiri wa bahari. Nyota hiyo hutoa msaada mpaka kwa samaki baharini, mpaka kwa wanyama porini, na husababisha mpaka mwenendo wa mvua, kasi zake za mivuto ya gravity ile ya yule mvuke unaopanda juu, basi unasaidiwa sana na hii an-najmu thaqib. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaulizia wama adraka, hataki jawabu, anajua huwezi kujibu, ni kwamba anakuweka sawa makini kabisa, uwe na hamu ya kutaka kujua kitu gani kigeni hicho kinazungumzwa hivyo. An-najmu ni nyota, athaqib, yenye kutoboa mwangaza wake ukapenya mpaka ukawafikia viumbe. Kiapo hicho kimeapwa. Jawabu ya kiapo, in kullu nafsin, yani hakuna nafsi yoyote, lamma alaiha, isipokuwa kwa hakika kwa yale yaliyo juu yake kiumbe hicho, hafidhun, yuko wa kuihifadhi. Hakuachwa bure bure binadamu. Hilo jambo kila wakati awe anajisemesha mwenyewe kimoyomoyo, hivi ninaonekana hivyo, hivi ninalindwa hivyo, hivi natizamwa hivyo, na nitajulishwa siku moja haya yote. Kwa hali hiyo anapewa moyo yule aliye peke yake mwema, hakuna anomuona, asivunjike moyo, aendelee tu. Ni kwamba hayo mambo yanaonekana na yatalipwa. Na kwa upande wa pili mbaya anaambiwa stop, zuia ubaya wako, usiendelee, kwa sababu hutofurahi siku ya kuonyesha ubaya huo, itakuwa ni uchungu mkubwa. Kiapo kimeapwa, wasamai watariq wama adraka matariq an-najmu thaqib. Anataka kusema nini Mwenyezi Mungu tabaraka Rabbi? Anazungumza kwa kuyapia mbingu na kijacho usiku, na nini kimekujulisha kijacho usiku? Anasema an-najmu, nimeapa kuapia nyota athaqib yenye kutoboa mwangaza wake ukafika mbali kabisa kwa maslahi viumbe duniani. Jawabu ya kiapo basi yote hayo makubwa yaliyozungumzwa ni kwamba in kullu nafsin, hakuna nafsi yoyote ile, lamma alaiha au lama alaiha, vile inasoma vile vile, lamma alaiha, kwa yale ambayo yako juu yake, yametwikwa juu yake, yako lazima, yamelazimishwa. Hafidhun, yuko wa kuihifadhi nafsi hiyo, anaiendesha. Binadamu hakuachiwa hapa bure bure aende ovyo ovyo kwa vyovyote vile ambavyo anataka yeye, amewekewa hafidh, mlinzi, na mlinzi huyo ni Mwenyezi Mungu, hafidhun. Bali amewatuma viumbe vyake kuifanya kazi itakayotoa ushahidi. Viumbe ni malaika, Akavituma kuifanya kazi hiyo, wahifadhi binadamu mpaka ifike hadi ma yalfidhu min qawlin, asitamke lolote mwanadamu illa ladaihi, isipokuwa mbele yake raqibun atidun, tayari kuna mngojeaji anamngojea, likiponyoka neno tu. Atashangaa mtu jumla ya maneno mabilioni kwa maneno tokea kuzaliwa mpaka kufa kwake,
atasema mazuri. Udhkurullaha dhikran kathiran, katika mazuri mtaje Mwenyezi Mungu kumtaja kwingi. Katika mazuri utlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika, soma yale yaliyofunuliwa kwako katika kitabu cha Mola wako, ni mazuri mno. Kila wakati soma hayo, ili ile rekodi inaporekodiwa ya maneno ambayo unatoa wewe, basi iwe inakwenda kalima ya Mwenyezi Mungu ndiyo wewe umeitamka sana, kuliko matusi, kuliko kusengenya, kuliko kusema watu, kuliko baya mwingine mbalimbali. Fanya dhikri ya Mwenyezi Mungu sana. Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyewaumba viumbe anawaambia fanyeni dhikri sana. Ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila, mtajeni Mwenyezi Mungu kumtaja kwingi na mumtakase asubuhi na jioni. Na mazuri vile vile matukufu ya kuyasema, utlu, soma, ma, yale ambayo uhiya ilaika min kitabi rabbika, yaliyofunuliwa kwako katika kitabu cha Mola wako, la mubaddila likalimatihi, hakuna chochote cha kubadilisha maneno yake Mwenyezi Mungu, walan tajida, na kama utaacha kusoma maneno hayo utaingia katika hilaki kubwa, na hutompata min dunihi, kinyume na Mwenyezi Mungu yeye, multahada, popote pa kupinda ukakimbia au msaidizi akakusaidia. Kama utaacha tu kusoma kitu hicho utakuwa mjinga mkubwa mno. Utlu, soma. Hizo ni aya nne za mwanzo. Hiyo ndio tafsiri yake ya aya neno kwa neno. Na sasa tunaingia katika wapi zinalenga aya hizi nne. Mkusanyo wa aya nne zinatupeleka wapi? Sharhul mufradati. Kwanza tunapata uchambuzi wa neno moja moja katika maneno magumu ya Kiarabu. Neno as-samau, Mwenyezi Mungu alipoapa was-samai, as-samau kullu ma alaka, ni kila kilichoko juu yako. Kiarabu maana yake as-sama. Ma maana as-sama? Kullu ma alaka, ni kila kilichopo juu yako. Hata watengenezaji wa vitanda vile vya zamani vikubwa vikubwa vina besera nne pamoja, unawekea nguo wakati mwingine, wamevita jina na vita samadari. Samadari neno la Kiarabu lile, yani as-samau dar, ni nyumba ambayo iko juu kwa juu. Kullu ma alaka, kila kilichopo juu yako kimekuzidi. As-samaa huwa ni juu, si lazima iwe ni mbingu, jua, nyota, mwezi. Hiyo ni kilugha. Kullu ma alaka fa adhallaka, na kikakufunika, kiko juu yako na kikakufunika vile vile. Hata mwamvuli wako ukiukunjua, mvua kubwa sana inanyesha, mwamvuli ule unaweza kabisa kuitwa as-samaa. Wa tariq, na neno tariq huwa alladhi yajiuka lailan, ni kitu ambacho kinakujia wewe usiku, ndo tariq. Kama tulivyosema Mtume katika dhikri zake akisema ya kwamba wadharaa wabaraa wa min kulli tariqin, najilinda na kila kijacho usiku kwa shari, illa tariqun, isipokuwa mwenye kuja usiku, yaturukuni, akanigongea mimi usiku, bikhairin, kwa khairi, anakuja niletea mafanikio, basi mwache aje. Ya Rahman, e mwenye rehema nyingi. Kwa hivyo atariq huwa alladhi yajiuka lailan, ni yule ambaye anakujia wewe usiku. Na an-najmu thaqib, an-najmu thaqib huwa alladhi, ni nyota ambayo yathkubu, inatoboa kama namna inavyopenya shindano katika kitambaa, na kama namna inavyopenya shindano vile vile kwa ajili ya kupiwa mtu dawa katika mwili wake, inapita ndani. Kwa hivyo hii nyota hii an-najmu thaqib ni kwamba yathkubu, imeitwa an-najmu alafu thaqib. Athaqib yathkubu, inatoboa, inapenya.
Dhauuhu, mwangaza wake, adh-dhalama, kwenye giza, kaanna adh-dhalama, kwa kupiga tashbihi ya mfano, inakuwa kama kwamba kile giza jildun aswadun, ni ngozi nyeusi, wanajmu, na nyota ile, yathkubuhu, inaitoboa ngozi ile, inaipara, inaitengeneza mpaka inaondoka. Kwa hivyo ile mwangaza wa nyota hii wanaita wataalamu wengine athuraya, jina lake hiyo ni nyota ya Mars. Wengine wamesema la, hizi ni ziko nyingi sana. Wataalamu wa sayansi walioshughulika na elimu ya astronomy, mambo ya nyota, wanasema du, kumbe si moja najmu thaqib, ni multi billions, kumbe zinakuja, ziko safarini, zilikuwa hazijafika bado katika anga la dunia, sama dunia du, na zimesafiri kwa miaka na miaka, kumbe ndo kwanza zinakuja, zinaongozana moja baada ya moja. Lakini hapa imekuja lafzi ya mufrad moja, an-najmu thaqib. Kwa hivyo na neno hafidh, in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, hafidhun ay raqibun, ni mwangalizi, mchungaji, mwenye kuchunga makini kabisa amali za viumbe wake. Yuraqibuha, anachunga amali hizo, fi atwari wujudiha, katika mizunguko yote ya kuwepo kwake viumbe hivyo, popote pale, ikiwa katika shimo, kisimani, milango imefungwa na madirisha, yeye yupo anachunga tu. Nani mwenye uwezo huo? Wa huwa Allahu, hafidh wenyewe hapa ni Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo tafsiri ya maneno magumu ya Kiarabu ambayo tumeyapata kwenye aya nne hizi. Na sasa tunakwenda katika al-maana al-jumali, maana ya mkusanyiko wa pamoja. Hizi aya nne zinapolenga zinalenga wapi? Utapoisoma sura hii unaijua hasa imekusanya na tafsiri gani, unasoma kitu gani na inakupeleka wapi fahamu yake, ili uwe kama unaingia kwenye swala unaingia totally moja kwa moja, fikra zako ziko kwenye Qur'ani, ima unasoma wewe mwenyewe au imamu anasoma, unaisikiza kwa makini kabisa, na inakuongezea khushu'i na kuhudhuria kwa Mwenyezi Mungu zaidi, kwa kuwa unaijua maana yake sasa, na inakupeleka mbali kabisa, unapata kujua kama hapa pamesema maneno makubwa kumbe. Almaana aljumali, maana yake kijumla aya nne hizi ni kwamba aqsama subhanahu, ameapa Mwenyezi Mungu aliyetakasika, fi mustahili hadhihi sura, katika wepesi tu wa sura ndogo hizi, sura za kijuzuu cha amma hizi ni sura ambazo zimekuja bikisariha, kwa ufupi wake, kama ni samari ya sura ndefu zilizoelezwa kumsahafuni juu huko. Hapa inakuja kama inarejewa rejewa tu kwa kuguswa kidogo kidogo. Akaapa Mwenyezi Mungu katika sura hii bisamai, kwa mbingu, wa nujumiha, na nyota zake, athaqiba, ambapo hapa kazitaja kwa wingi wake. Sasa binujumiha, kwa nyota zake, athaqiba, zenye kutoboa. Kiapo alichowapia hapo kwa mbingu hizo na nyota hizo, inna nufusa, hakika ya nafsi, lam tutrak, ni kwamba hazikuachwa ovyo ovyo. Jawabu ya kiapo ndio hiyo, in kullu nafsin lamma alaiha hafidhun. Hapa ni kwamba maelezo hayo, inna nufusa, hakika ya nafsi, lam tutrak, hazikuachwa sudan, bure bure, ovyo, zifanye zitakavyo, zijistareheshe tu, halafu basi, hakuna amri yoyote ile wala katazo lolote lile. Walam yursal muhmala, na wala nafsi hazikupelekwa kwa upuuzi mtupu, kwamba pamechezwa mchezo tu basi halafu basi. Ndio maana tunakuta katika baadhi ya aya, ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi anadhani mwanadamu ataachwa bure bure basi basi? Haiwezekani kabisa ikawa bure bure. Bal qad takaffala, qad tukuffila, bali nafsi zimelazimishwa, zimekalifishwa, zimetwikwa mzigo. Biha man yahfadhuha, au bal qad takaffala, amezibebesha mzigo, biha, nafsi hizo, man yahfadhuha, yule ambaye anayehifadhi, wa yuhsi a'malaha, na anahifadhi barabara, anachunga vitendo vyake nafsi hizo. Wa huwa Allah subhanahu, naye ni Mwenyezi Mungu hapa alitakasika, ndiye mwenyewe hasa hafidh. Wa fi hadhihi Na katika maelezo haya, waidun lilkafirina, kuna makemeo makali kwa makafiri kwamba mnaonekana na mtalipwa manake. Na kwa upande wa pili kwa waumini, watasliyatun linnabii, kwanza inamliwaza mtume wa Mungu kwamba haya yote yanaonekana na tulia tu wewe. Hao watu watatengenezwa, wako kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewahifadhi barabara, hawamponyoki, hawawezi kumkimbia. Hiyo imekuwa kama ni kiliwazo cha kumliwaza mtume wa Mungu, ala, kumbe hivyo ndivyo ilivyo, basi nitaendelea vizuri na kazi hii. Na hizi aya kama tulivyosema zimeshuka Maka kabla ya mtume kuhama kwenda Madina. Kwa hivyo palikuwa na wakati mgumu, yataka mtume mpaka apewe namna maneno kama haya ya kumliwaza, apate angalau moyo wa kuendelea kazi yenyewe. Ashabi pamoja na masahaba wake vile vile, fakaannahu yaqulu, hapa kama kwamba Mwenyezi Mungu anasema lahum, kuambia hao, la tahzanu, msihuzunike mtume wangu na maswahaba, liidhai qaumikum lakum, kwa maudhi ya watu wenu kukuudhini nyinyi, msihuzunike. Maana huzuni kila wakati Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani utakuta anaisukuma, hamtaki kiumbe wake mtume wake awe katika huzuni. Huzuni ni kitu kibaya sana kwa binadamu, mara humpotezea siha, humpotezea afya, yakafumka maradhi makubwa makubwa kwa sababu ya huzuni kuweka mno. Lolote likufikalo mja, basi jua Mwenyezi Mungu amekupa ubavu wa kulichukulia, hakukupa ovyo ovyo. Kila anaopewa mzigo kachaguliwa hasa kwamba anapewa kwamba anacho kifua cha kubebea. Kwa hivyo beba uzuri, na utaweza kubeba uzuri utapokimbilia kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Ukimsahau Mwenyezi Mungu, mzigo utakuelemea uwe mkubwa, ukudhuru. Lolote likufikalo usiifuge huzuni. Huzuni humpotezea mtu macho. Tunasoma katika surati Yusuf, Nabii Yakubu, wabiyadhat ainahu min alhuzni, yalipiga weupe macho yake kwa huzuni tu, mboni nyeusi ya macho ikapotea, likawa dude jeupe liko na dude jeupe halioni, chenye kuona ni mboni nyeusi au na iwe ya kijani. Wazungu mboni zao za kijani na iwe za kijani na buluu buluu, lakini ni mboni ile ndio yenye kuona. Dude jeupe lile likuwepo, basi mtu kipofu. Likishabwiduka tu jicho ikawa mboni haipo, basi mtu haoni kitu. Kwa hivyo huzuni ilimfanya Nabii Yakubu apoteze macho, mpaka ilipoondoka huzuni kwa kupata harufu ya mwana, kanzu ya mwanawe, basi fartadda basira, yakarejea tena macho yake kuona, kwa sababu huzuni imeondoka. Huzuni inakaa kwenye moyo, inaharibu mpaka mwendo wa damu katika mwili, napotea potea ventricular za kupitia damu, mishipa ile mara huziba kwa sababu ya huzuni, mara mapigo ya moyo yanakwenda ndivyo sivyo. Kila wakati atakiwa mtu awe free, hapana kufuga fikra chungu nzima, umasikini mwingi, sijui kitu gani kitu. Hapana, fanya ibada sana, mtaje Mwenyezi Mungu sana, jua kakuchagua Mwenyezi Mungu kwa kutwika wewe mzigo huo, hakumpa mwingine, na kila mmoja anapewa kiasi chake cha kubeba. Kwa hivyo kwa maneno hayo inakuwa kama kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake na maswahaba, la tahzanu liidhai qaumikum lakum, msihuzunike kwa maudhi ya watu wenu kwenu nyinyi, wala yadhik, wala kisione dhiki, sadrakum, kifua chenu, liamalihim, kwa vitendo vyao wanavyofanya. Wako kwenye kabdhi ya Mwenyezi Mungu, na kwa muda mfupi tu Mwenyezi Mungu atawamaliza mara moja, atawapiga tu, atawaonyesha mtema kuni. Wala tadhunnu, na wala usidhanie, anna nuhmiluhum, kwamba sisi tutawaachia bure tu hivi hivi, tuwafanye wanavyotaka, wakuudhi, wakutukane, wakupige, wakuteme mate ya uso Muhammad, upige kibao, kafanyiwa Mtume Muhammad yote pale Maka hayo. Usidhani kwamba atapita bure bure tu hivi hivi hayo, hapana, yatalipwa. Wanatrukuhum suda, ya kwamba sisi tutawaacha bure bure tu hivi basi, hapana, bal sanujazihim, tutawalipa mambo yao, ala af'alihim, ala a'malihim, juu ya vitendo vyao, bima yastahikuna, kwa yale ambayo wanastahiki kulipwa. Lianna, kwa sababu sisi nuhsi alaihim, tunahifadhi juu yao amalahum, vitendo vyao, wanuhasibuhum alaiha, na tutawahisabu juu yake vitendo hivyo. Yauma yuradhuna alaiha, siku watakayohudhurishwa juu yake. Fala ta'jal alaihim, basi Muhammad usiwafanyie haraka. Innama na'uddu lahum adda, hakika sisi tunawaandalia muandalio mkubwa. Wal'uddu innama yakunu lilhisabi waljazai, na maandalio yenyewe ni kwa ajili ya hisabu na malipo.
Baada ya kupata tafsiri ya neno kwa neno kwa Kiswahili, na baada ya kupata maana maneno magumu magumu, na baada ya kupata hizi aya nne hizi zimefumwa namna gani, zinatupeleka wapi, sasa tunaingia katika uchambuzi wa aya moja baada ya moja. Wassamai, aqsama bisamai, Mwenyezi Mungu ameapa kwa mbingu hapa. Watariqi wa binajmi alladhi yadhharu laylan, na ameapa kwa nyota ambayo hutokeza usiku. Aktharu fil Qur'ani alhalafu bisamai, kama utakuwa mchunguzi kwenye Qur'ani ukipeleleza, mara nyingi kiapo kikija kinakuja kwa mbingu, na mara moja moja kwa vitu vingine vingine. Mara nyingi huapiwa juu. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum, juu. Fala uqsimu birabbil mashariqi, mashariki ziko juu. Haya, aktharu fil Qur'ani, mara nyingi kwenye Qur'ani alhalafu ni kiapo, bisamai, utaona pataja habari ya juu, wa bishamsi, wakati mwingine jua nalo liko juu, wa bilqamari, wakati mwingine kwa mwezi, walqamari idha talaha, wa billaili, na wakati mwingine mara nyingi kwenye Qur'an utakuta usiku unaapiwa. Kwa nini? Kwa hakika vitu hivi juu, jua, mwezi, usiku, lianna fi ahwaliha, kwa sababu katika hali zake vitu hivyo, wa ashkaliha, na maumbile yake vitu hivyo, wa sairiha, na mwendo wake vitu hivyo, namna vinavyokwenda Mwenyezi Mungu alivyoviweka, wa mutalaatiha, na machweo na mawio yake wakati wa kuchomoza kwake vitu hivyo, mwezi, jua, usiku, wa magharibiha, na machweo yake vitu hivyo, namna ninavyozama ninapoondoka. Min ajaibin wa gharaibin, ni katika maajabu na ni katika mambo mageni, mpaka dunia itamalizika bado ni maajabu na ni mageni, siku zote mageni, si makuukuu. Ingawa sisi tuliokuwa hatukubobea kujua mambo hayo, tunajionea mambo ya kawaida tu. Jua linachomoza na kuchwa, basi mambo ya kawaida. Lakini wenye kuzama katika nyendo za jua, kwa hakika kila siku wanaona mambo haya ni mageni, kila siku huzuka mapya mapya huko juu, na kila siku kumbe wanaona hilo jua kumbe linalofanya kazi katika ardhi hii kumbe si moja, kuna mengine mengi yanayosapoti jua hilo. Kwa hakika kumbe mengine makubwa zaidi kuliko hilo, na idadi yake haijulikani namna gani. Ni mambo katika maajabu kabisa kabisa. Kwa hivyo hayo ni katika mambo ambayo min ajaibin wa gharaibin, ni katika mambo ya maajabu, ni mageni. Dalailu, na yamekuwa ni dalili ya wazi, ndio maana yakaapiwa liman yatadabbar, kwa yoyote atakayezingatia akapoteza wakati kidogo akaanza kufikiria, ataanza kuona kwamba hizi ni dalili za wazi kwamba Mwenyezi Mungu yupo kwanza, na kuwepo kwake sio kuwepo tu, ni kwamba yeye ni mmoja peke yake, hana mshirika, na kwamba lolote aliloliahidi kulifanya atalifanya tu, kwa kuangalia hayo tu machache. Dalail, huwa anapata dalili kwa viapo hivyo, liman yatadabbar, kwa yoyote atakayezingatia, wayatafakkar, na akafikiri, bi anna laha khaliqan, kwamba lazima vitu hivyo vinaye muumbaji. Amwachilie mbali binadamu, awaachilie mbali wanyama, aachilie mbali mimea, aanze kutazama hiyo mbingu tu namna ilivyo, ataona bi anna laha khaliqan, lazima yuko muumbaji rasmi mwenye kuweka mwenendo wa kutokugusana. Upuku nani utitiri huu ulioko huku wa nyota hizi nyingi mno hazina idadi, halafu hakuna accident wala hakuna traffic iliyowekwa pahala wala hakuna tai wakayo, wewe pita wewe simama, vinakwenda kwa intidham maalum. Lazima ataona kwamba lazima yuko muumbaji wake, bi anna laha khaliqan, yuko muumbaji wake. Tena muumbaji huyo sio kajikalia tu, mudabbiran, mwenye kuendesha viumbe hivyo,
Yaqumu bishuuniha, anasimamia mambo ya vitu hivyo, wa yuhsi amraha, na kuhifadhi mambo yake. La yushrikuhu siwahu, hakuna yoyote asiyokuwa yeye mwenye kushiriki katika kufanya hayo. Fi hadha alibdai wassan'i, katika haya mambo mapya mapya na mafanyo mapya mapya mageni kabisa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati Fussilat, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Fussilat, wa min ayatihi, manake aktharu fil Qur'ani alhalaf, na dalili wa min ayatihi al-lailu wan-naharu, katika alama zenye kumuonyesha Mwenyezi Mungu uwezo wake mkubwa alionao. Kwa nini akadai kwamba hakuna yoyote afaaye kuabudiwa isipokuwa yeye? Si jini, si mjiti, si karatasi ining'iniayo kwenye majumba, si hirizi iliyovaliwa, si mvuje, si lolote chengine hakifai kuombwa na kutegemewa. Kwa nini ikawa hivyo? Ni kwamba wa min ayatihi, katika dalili zinazomfanya Mwenyezi Mungu kuwa ni peke yake, al-lailu, ni huu usiku huu, wan-naharu, na mchana, ambao katika vyombo vinavyoendesha usiku na mchana kuwepo ni jua na mwezi. Jua likishapatikana basi mwangaza katika ardhi tayari, na mwezi vile vile kuwepo kwake inakuwa ni nuru ya usiku na kutoa ishara kwamba sasa huu mwezi ni mchanga. Watu wanaanza kuhesabu mambo yao na wanapata dalili za mambo yao kwamba uvuvi uende vipi, makulima ende vipi, msaada wa mwezi. Kwa hivyo la tasjudu lishamsi wala lilqamari, nyinyi viumbe msimkababaika mkaona kwamba hivyo vitu vinakupeni manufaa makubwa mkaanza kuviabudu. Kweli vinakupeni manufaa makubwa. La tasjudu lishamsi, lakini msisujudie jua, wala lilqamari, wala mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, msujudie ni Mwenyezi Mungu aliyeviumba hivyo vyote. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi yeye Mwenyezi Mungu mnataka kumwabudu basi msujudieni yeye. Sijida la sujuda illa lillahi, hafai kupewa yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo wale wanaoabudia jua wamefanya ushirikina mkubwa mno, fidhuli kubwa mno, kwa kukiona kitu Mwenyezi Mungu alichokifanya kwamba kitukufu zaidi, wakamsahau aliyefanya kitu hicho. Fa in istakbaru, kama viumbe watajivuna waache kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, wakaanza kuabudia jua na mwezi na vitu vingine. Falladhina inda rabbika, wale walio mbele ya Mola wako viumbe wengi kabisa malaika, yusabbihuna lahu billaili wan-nahari, wanamtakasa Mwenyezi Mungu yeye usiku na mchana. Tena viumbe hivyo wahum la yasamuna, wala havinyong'onyei vikashikwa na usingizi vikaanza kwenda miayo, njaa ikawabana, ikabidi mambo hayafanyiki. La, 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 havikuhusika na kula wala kunywa, havichoki. Wahum la yasamuna, wala havinyong'onyei. Kwa hivyo asili ya kutajwa kiapo hicho na vitu hivyo kwamba jua, mwezi, usiku, dalailun, ni dalili za wazi vitu hivyo, liman yatadabbar, kwa kila mwenye kuzingatia hata kidogo tu, wayatafakar, na akafikiria, ataona bi anna laha khaliqan, ya kwamba vitu hivyo lazima vinaye muumbaji wake. Tena muumbaji huyo mudabbiran, mwenye kuviendesha, yaqumu bishuuniha, anasimamia mambo yake vitu hivyo, wa yuhsi amraha, na anahifadhi mambo yake vile vile. La yushrikuhu, hakuna yoyote anayoshirikiana naye, siwahu, asiokuwa yeye, fi hadha alibdai wassan'i, katika upya huu na ugeni huu na mafanyo haya. Hiyo ndiyo wassamai watariq, ay alkaukabu albadi lailan, kama tulivyotaja mara nyingi, hii ni nyota ambayo hudhihiri wakati wa usiku kwa mwangaza wake mkubwa mno. Wama adraka, na nini kimekujulisha? Wa ayu shay'in a'lamaka, wama adraka ay ayu shay'in a'lamaka, kitu gani kimekujulisha wewe? Matariku, ni nini kijacho usiku? Yani wama adraka ayu shay'in a'lamaka haqiqata hadha an-najmi, uhakika wa kitu hichi, nyota hii, nini kimekujulisha wewe? Utaweza kufahamu? Huwezi kufahamu. Tega sikio tukwambie kitu gani hicho. Yakuluna, Waarabu walikuwa wanasema kawaida yao katika mazungumzo yao, Qur'ani imewakuta hivyo.
Ulikuwa unasema wama adraka ma kadha, kitu gani kitakujulisha nini kitu fulani. Ai wa ayu shay'in yuallimuka, yani kwa maneno hayo Waarabu walikusudia kitu gani kitakufundisha wewe kikujulishe hakikatahu, hakika yake jambo hilo. Wa huwa uslubun, na hiyo ni namna ya njia maalum, min kalamihim, katika maneno yao, yuradu bihi at-tafkhim wat-ta'dhim, kwa maneno hayo panakusudiwa kukuzwa lile jambo na kufanywa zito. Ndio wama adraka, kwani kitu gani kitakujulisha au kimekujulisha? Utajuaje habari hiyo? Tega sikio nikwambie sasa. Hiyo hukusudia kwa maneno hayo, yuradu bihi tafkhimu, hukusudia kufanya uzito wa jambo, wa ta'dhimu, na ukubwa wake. Kaannahu fi fakhamati amrihi, kama kwamba katika ukubwa wa jambo lake, la yumkinu lihatata bihi wala idrakahu, hayumkiniki yoyote kuzunguka akaelewa habari hiyo wala kudiriki kidogo kujua chochote kile. Ndio maana wama adraka matariq, ni kazi ya Mwenyezi Mungu peke yake atakayekujulisha hivyo, hakuna kiumbe mwingine. Jawabu ya kiapo au jawabu ya kitu hicho, an-najmu thaqib, ni nyota inayopenya mwangaza wake. An-najmu thaqib huwa alladhi, ni nyota ambayo yanfudhu dhauuhu, unapenya mwangaza wake, fi dhalami, ndani ya kiza chochote kile unapita mwangaza wake. Hakuna kizuizi ambacho kitaweza kufanya mwangaza ule usipenye, hata kama giza liwe namna gani. Ai, kwa kiapo hichi ni kama kwamba Mwenyezi Mungu anasema la uqsimu bikulli tariqin, mimi siapi kwa kila chenye kuja usiku, minal kawakibi, katika nyota, bal lakini uqsimu bitariqin, mimi ninaapa kwa kijacho usiku, muayyanin, chenye kubainishwa, chenye kuainishwa, kimekusudiwa kitu maalum. Nini? Huwa najmu almudhi'u, hiyo ni nyota ing'arayo, alladhi yathkubu dhalam, ambayo inatoboa kwenye giza, wa nahtadi bihi, na sisi viumbe tunaweza kuongoza mambo yetu kwa nyota hiyo, fi dhulumati albarri walbahri, katika viza vya nchi kavu na baharini na angani, kwa msaada wa nyota hiyo. Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, wa binajmi hum yahtadun, na kwa msaada wa nyota hiyo watu wanaongoza safari zao. An-najmu thaqib, wa binajmi hum yahtadun, na kwa msaada wa nyota hiyo watu wanaongoza mambo yao mengi. Wasafiri, mapailoti hao wanaanga, makapteni wa meli wanaitumia sana hiyo, ndio inayoongoza katika bahari. Mpaka wengine wanazo ilmu kwamba hapa tulipo sasa hivi kwa mshare huu, nyota ilipo hapa sasa hivi, bila shaka katika bahari sasa mbele kuna mwamba, kwendeki tupite huku. Mahodari sana kwa msaada wa nyota hiyo, basi wanafahamu watu. Na wakulima vile vile waliobobea katika mambo ya nyota wanajua kwamba sasa hivi hata tukipanda mbegu zetu kazi ya bure, madhali hii iko pande kadhaa kadhaa sasa hivi, basi tumeshachelewa, mpunga utaharibika bure. Tayib, huwa najmu alladhi yudhi'u almudhi'u alladhi yathkubu, ambayo hutoboa adh-dhalama, giza, wanahtadi bihi, na sisi huongoza mambo yetu kwa nyota hiyo, fi dhulumati albarri walbahri, katika viza vya nchi kavu na baharini. Wanakifu bihi, na tunasita mambo yetu vile vile kwa msaada wa nyota hiyo, ala awqati al-amtari, katika nyakati za mvua tunasimama. Kuna baadhi ya mambo hayafanyiki kwa kuitazama nyota hiyo ilivyo, tunajua tu kwamba sasa hivi mvua iko karibu. Wa ghairiha, na nyakati nyinginezo, min ahwalin, tukiwa katika hali ambazo yahtaju ilaiha linsanu fi maashihi, anahitajia katika mambo hayo mwanadamu katika maisha yake. Wa huwa thuraya, hapa anaita nyota hiyo ni thuraya, nyota yenyewe athuraya inda jamhurati lulamai, hiyo ndiyo kwa maulamaa wengi wameitaja kwamba an-najmu thaqib ni thuraya, wengine wamesema vingine kama tutavyoona katika maelezo. Wayara al-Hasan, na mmoja katika aliyokwenda kinyume kwamba sio thuraya tu, Hasan amesema anna al-murada, madhumuni hapa bwana sio moja ni thuraya au Mars peke yake, madhumuni hapa kullu kaukabin, ni kila nyota, lianna lahu dhawan, kwa sababu kila nyota inayo mwangaza wake, thaqiban, unaotoboa, La mahalata, hakuna vinginevyo. Hasa nasema hapa ni kila nyota kwa hakika, ingawa lafzi imekuja kwa ifradi, yani nyota moja, lakini madhumuni yake dhikri aljuzi, kutajwa sehemu ya kitu, lakini iradatul kulli, imekusudiwa nyota zote. Inshallah tutakuja darasa inayofuatia kuingia kwenye jawabu ya kiapo in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, katika hiyo tafsiri al-idahu, tafsiri ya uchambuzi zaidi. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kujua mambo yote. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل.